Na kichwa cha somo kinatuambia kumjua Mungu. Nadhani watu tunatofautiana uelewa juu ya Mungu na tunatamani kumjua Mungu zaidi. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Ayubu, neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Unapomjua Mungu huwa kuna amani inakuja, na amani yenyewe ndiyo Mungu mwenyewe, na ndani ya amani kuna kitu kinachoitwa upendo. Najua hujanielewa, kwamba unaandika, ukimjua Mungu cha kwanza utakuwa na amani, na ndani ya amani kuna upendo. Bwana asifiwe. Lakini ninavyozidi kuendelea utaelewa. Neno la Mungu linasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yesu anasema yeye aliye na amri zangu, yeye ndiye anipendaye, na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Ukimpenda Yesu, Baba yake atakupenda, ambaye anasema ni Mungu, na yeye atajidhihirisha kwako. Sasa huyu Mungu tunaambiwa kumjua Mungu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24, neno la Mungu linasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu uhalisia wake yeye ni roho. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na ule wa 27, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema sura au taswira ni ule mfanano. Swali la kujiuliza, mtumishi wa Mungu, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ni umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Manake katika ulimwengu wa roho sura yangu na mwonekano wangu unafanana na Mungu, si ndio? Je, mimi na wewe tunafanana? Kwa nini wewe ufanane na Mungu alafu mimi nifanane na Mungu alafu mimi na wewe tufanane? Tofauti ni nini? Ushaijiuliza hilo swali? Lakini unapozidi kumwelewa Mungu, kujifunza kwa habari ya Mungu, kuna siri ambazo ziko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie uzijue hizi siri. Ni vitu vya muhimu. Jitahidi kunisikiliza kwa makini na ambayo unaandika. Pengine usisikie kitu hichi. Ni Mungu tu anaachilia neema juu yenu. Bwana asifiwe sana. Amina. Mungu anajua kiu yenu. Mungu anajua mnatamani mumjue, lakini kuna vizuizi ambavyo vinapambana na fahamu. Kuna muda unaweza ukawa unasoma neno lakini ulielewi. Kuna muda unaweza ukawa unasoma neno lakini ufahamu wako unakuwa ni mzito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivi vitu vichache vitakufungua, vitakusaidia. Sikiliza, ukimjua Mungu ni nani, Mungu anakwambia Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho, na Mungu anavyomuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, maanake Mungu anamuumba mwanadamu akiwa ni roho kamili. Kwa hiyo mwanadamu ni roho. Sasa inakuwaje mimi na Mungu tufanane, wewe na Mungu tufanane, alafu mimi na wewe tuwe tuna tofauti? Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, katika ulimwengu wa roho tunafanana na Mungu. Roho zetu zinafanana. Mimi na wewe katika ulimwengu wa roho tunafanana kwa sababu Mungu ni roho. Lakini hii miili, Paulo anasema ya kwamba hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu naweza nikasema ni kama nyumba. Nyumba zinatofautiana. Kuna ambao wamebarikiwa magorofa, kuna ambao wana nyumba za nyasi, wengine nyumba za matope, lakini watu wanafanana, wana miili ya nyama. Tofauti ni nyumba. Kwa hiyo hii miili ndio inatofautiana. Mimi na wewe katika miili tuna tofauti, lakini katika ulimwengu wa roho tunafanana. Mimi na wewe tunafanana, mimi na mtumishi tunafanana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sura yetu ni mfano wa Mungu. Labda nikuulize swali moja. Kuna picha nataka ijengeke katika ufahamu wako ili ikupe upana wa kumjua Mungu. Kwa mfano, mmeenda kwenye sherehe, si mnakuwa huko na sherehe zile mnasherehekea, mnalikwa na wenzenu. Kama kwa mfano mmeenda kwenye sherehe, kuna wale watu ambao wanapiga picha. Wakipiga picha wanakuwaga huko na ile desturi ya kutandika chini, alafu unaenda na hela unakomboa picha zako. Hiyo inakuwaga. Kwa mfano ukawa umepigwa picha 10, lakini picha moja ukatoka umesinzia, alafu wewe ni mtu ambaye unaheshimika sana katika ule mtaa, wewe una shilingi 1000 tu ya kukomboa ile picha, utakomboa picha ipi? Nyingine zote zimetoka vizuri, moja imetoka vibaya. Utakomboa picha ipi?
Ile iliyotoka vibaya. Kwa nini? Iliyotoka vizuri. Na vipi mtu akiipata ile ambayo imetoka vibaya? Na wewe ni mtu ambaye unajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Labda nirudie tena. Umepiga picha 10 ambazo umetokea vizuri, lakini picha moja katika zile 10 imetokea vibaya, umesinzia, yani inaonekana kabisa ule uso wa kulala ambao hata watu wakiona wanacheka. Alafu wewe hela ya kukomboa unayo ya kukomboa picha moja. Je, katika zile picha utakomboa picha ipi? Karibu mtu wa Mungu.
Itabidi kwamba nikomboe ile ingine ambayo imetoka vibaya ili kwamba isienee
Usienee huko. Amina, Mungu akubariki. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sisi ni tofauti na viumbe wengine wa kiroho. Mungu alimtuma Yesu Kristo afe kwa ajili ya wanadamu. Kumbuka kuna shetani ambaye alimwasi Mungu, hakuna aliyekufa kwa ajili yao. Mungu sababu ya kwanza kuja kwa ajili ya kutukomboa sisi ni ile kusafisha taswira yake. Unavyoishi hapa duniani unaonekana wewe ni kama Mungu, yaani unamwakilisha Mungu. Kwa hiyo shetani alivyomfanyisha mwanadamu akatenda dhambi katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa Mungu, ni kama mwanadamu alimtia Mungu aibu, yani ni kama alimweka Mungu awe uchi. Ili Mungu kuficha ile aibu, aliamua kuuvaa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mmoja nilikuwa namuuliza Roho wa Mungu, hivi ni kwa nini Yesu Kristo alizaliwa pasipo baba? Bwana Yesu asifiwe. Kitu alichonifundisha, naomba unisikilize kwa makini, ni kitu ambacho kitakupa ufahamu wa kiroho. Mungu akikutazama wewe, anaona vizazi vyako, maelfu na maelfu ya vizazi. Mungu akimwangalia Ibrahimu, Ibrahimu anajiona katika udogo. Wewe ulipo hapo unaweza ukajiona katika udogo maisha unayoyaishi, lakini kinachopigwa vita ni kile ambacho umekibeba ndani yako. Umebeba vizazi na vizazi. Kuna watu sasa hivi, najua hujanielewa, kuna familia ambazo zimekuwa zimefungwa na nguvu za giza. Unakuta nyingine mnasema zina laana. Ile sio laana. Unakuta laana ilianzia kwa mtu huyu mmoja, lakini ikaathiri na watoto wake. Kwa hiyo Mungu akiangalia anaona na uzao wako. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akimwangalia Adam anaona vizazi na vizazi. Hata wewe alikuwa anakuona kwa kupitia Adam. Kwa hiyo Adamu alivyokosea, wanadamu wote ambao walikuwa wakizaliwa wanazaliwa na ile asili ya dhambi. Kwa hiyo mbegu ya mwanaume ilikuwa imebeba ile asili ya dhambi. Asili ya dhambi ilikuwa imebebwa katika mbegu ya mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ndo anaweza akampatia mwanamke uzao akazaa. Kwa hiyo Yesu Kristo wakati anakuja duniani aliona naye akizaliwa kwa kupitia baba, baba ana ile mbegu ya kibinadamu ambayo imebeba ile asili ya Adamu. Kwa hiyo akaona Yesu Kristo angezaliwa na dhambi, na huwezi kubomoa nyumba ambayo upo ndani yake. Hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Lazima uwe kwa nje ndipo uweze kubomoa. Ukibomoa utaona inakubomokea, unaangamia. Kwa hiyo ilimlazimu Mungu atafute namna ya kuingia katika tumbo la Mariamu ili isitumike mbegu ya mwanaume, ili azaliwe Yesu akiwa mtakatifu ambaye yuko nje ya kile kifungo na zile nira, ili aje wakomboe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini sasa mmeanza kunielewa. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu ni upendo. Bwana asifiwe. Na akamtoa Yesu Kristo. Na sababu ya kumtoa Yesu Kristo afe kwa ajili yetu ni kwa sababu anatupenda. Kibiblia sisi ni bibi harusi, mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, usisinzie. Shetani anakuibia ufahamu ili usimuelewe Mungu. Amina. Unaweza ukanawa uso ukasikiliza. Amina. Amina. Unakuta Mungu alivyomuumba mwanadamu, sisi kibiblia tunaonekana ni kama bibi harusi kwa Yesu Kristo. Ukikutana na neno mwanamke kibiblia, mwanamke ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni kanisa. Na sisi mbele za Yesu Kristo, sisi ni bibi harusi na Yesu Kristo ni bwana harusi. Ndio maana tunamuita Bwana, Bwana Yesu. Lile neno Bwana linatokana na sisi kwamba ni bibi harusi. Somo ni kumfahamu Mungu, kumjua Mungu. Ukimjua Mungu, sisi tunavyoenda kwa Mungu, mahusiano yetu na Mungu Ni kama mtu na mke wake. Utaota ndoto mbaya, nakimbizwa na nyoka. Unaota ndoto unalima, unaota ndoto huko kijijini huko unafanya nini, mara unakimbizwa na wanyama. Hizo zote hizo ni roho za miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ili ajifunue kwako, lazima ujitenge na miungu mingine, usiwe ni mtu wa michanganyo. Sio leo uko kwa waganga, kesho uko kule. Unajua nini? Katika level za Mungu, level ya kwanza ni level ya Mungu mwenyewe. Sema Bwana Yesu kwa nguvu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nifungue fahamu zangu, niweze kukuelewa wewe, niweze kukujua. Ninakemea roho ya usingizi, nakemea roho ya mapooza kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, katika level ya Mungu, level kubwa kabisa, Mungu yeye ndio yuko pale level ya kwanza. Level ya pili ni mwanadamu. Katika vyeo, akitoka Mungu ni mwanadamu, akitoka mwanadamu wanakuja malaika. We na malaika, wewe una cheo kikubwa, malaika wanakulinda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakitoka malaika unakuja ulimwengu, dunia. Ikitoka dunia ndio inakuja shetani. Kwa hiyo dunia ina mamlaka kuzidi shetani. Kwa hiyo shetani ili apate nafasi anaanza kuidanganya dunia. Utakuta anatega irizi, anafanya manuizo, anakuta amepasua nazi. Ile ardhi itakukamata, itaibua zile laana, damu zitamwagika, atafanikiwa kukushika wewe na uzao wako. Maana ikitoka ardhi ni malaika au malaika wawezagi, huwa anafuata hizo kanuni, anaruka anaenda kwa mwanadamu. Kwa nini anamshika mwanadamu? Kwa sababu anajua mwanadamu ndo yuko karibu na Mungu, na yeye vita yake ni baina yake yeye na Mungu. Lengo lake anavyoamini, ipo siku atakuja kupambana na Mungu, lakini hataweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie ufungulie macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ili Mungu akusaidie, lazima uwe na shauku ya ndani ya kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kwa muda mfupi. Wangapi wanamtamani Roho Mtakatifu katika maisha yao? Funika tu macho yako. Kuna pengine unaweza ukawa uelewi neno, shida ikawa ni kwamba hauna Roho Mtakatifu. Na ili umpate Roho Mtakatifu, tengeneze mazingira ya ndani. Funika macho tu kwa uaminifu, nyosha mikono yako. Katika ulimwengu wa roho kuna wingu la Mungu ambalo liko mahali hapa limetanda, na Roho wa Mungu anakuona. Wakati umenyosha, naona kuna nguvu ya Mungu inaanza kutembelea watu. Kuna watu watasikia mikono yao ikiguswa na nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu atapita kufungua watu. Roho Mtakatifu atapita kufungua watu. Kuna watu ambao walikuwa wakilishwa katika ndoto kufungua, walikuwa wanaota ndoto wanalishwa vyakula. Hivyo vyakula huwa vinafunga fahamu zako. Hivyo vyakula huwa vinafanya mambo yako hayaendi. Yes. Bwana Yesu, naachilia malaika zako wahudumie watoto wako, wafunguliwe vifungo. Lile anga lililoshikiliwa na giza, jiachilie tu mbele za Mungu, usimwogope jirani yako. Ni Mungu. Mungu alikuita kama wewe, ulizaliwa peke yako na utaondoka peke yako. Maanisha Mungu ana uchungu na nafsi yako. Mungu anakupenda. Ulioko hapa, nasikia ndani yangu Mungu anawapenda, mna neema kutembelewa na watumishi wa Mungu. Umejua kweli, umeshindwa kuzisha amri za Mungu, kuwapenda wengine. Wewe usiogope, anayekujua ni Mungu. Bwana Yesu, wanao wamekuja, wanarudi. Wanao wamekuja Baba, wanarudi, wapokee. Usipopokea wewe, watapokelewa na nani Baba? Gusa mioyo yao Baba, gusa mioyo yao, wafungue, wafungue Bwana, wafungue, wafungue. Takasa mikono yao, takasa mikono yao, watembelee. Mungu yupo, usiwaze mawazo mengine. Mungu anaona mawazo yako. Adui anajaribu kukutoa, lakini tafakari Mungu, tafakari Mungu. Kuna nguvu ya Mungu inapita, natikisa mikono. Nasikia sana ndani yangu Roho wa Mungu anaanza kuwajaza.
Fungua sasa moyo wako, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo anaweza kuingia ndani yako. Kuna watu wataanza kusikia mikono yao ikitetemeka, ikitikiswa, ni nguvu za Mungu zinaingia ndani yako. Kuna watu wataanza kusikia mikono inatikiswa, nguvu za Mungu zinapoingia ndani yao. Kuna vifungo vitaanza kuachia, ikiwa ni jini maaba, kwa jina la Yesu Kristo. Naita nguvu ya Mungu, naita nguvu ya Mungu, naita nguvu ya Mungu, naita nguvu ya Mungu, naita nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Bwana akupe kulielewa neno. Bwana anakuona unaposumbuka katika kusoma neno lake. Kuanzia leo maisha yako yabadilishwe. Kuanzia leo maisha yako yabadilishwe. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Wewe roho mchafu uliyemshikilia maisha yake, achia maisha yake sasa, achia maisha yake. Ninakutisha kwa moto. Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu. Kila vazi ulilovalishwa, ninalipua hilo vazi kwa jina la Yesu. Ninalipua hilo vazi kwa jina la Yesu. Ninalipua hilo vazi kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila kifungo, shika moto. Nguvu ya Mungu iko juu yako sasa, iko juu yako. Pokea, pokea, pokea. Utaweza zuia, utaweza zuia, utaweza zuia, utaweza zuia, utaweza zuia. Ndio, utaweza zuia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke. Piga, kuna vitu, kuna wengine wataanza kufunguliwa macho kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, piga kwa hasira, piga. Kuna hasira ya Mungu inazaliwa ndani ya watu. Kuna hasira ya Mungu ya kupiga hizo madhabahu, hiyo nguvu ya uamsho, hiyo nguvu ya uamsho, hiyo nguvu ya uamsho ipite ndani yako, ipite ndani yako. Uamsho, huo nguvu ya uamsho, hiyo nguvu ya uamsho, hiyo nguvu ya uamsho, hiyo nguvu ya uamsho ipite ndani yako. Piga kelele uombe, piga kelele uombe. Usikae kimya, mtu wa Mungu, usikae kimya. Mwambie Bwana, nipe nguvu ya uamsho, uamsho katika maombi, uamsho katika neema ya kusoma neno, uamsho katika kumjua Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakuita Roho wa Mungu, gusa maisha ya watoto wako, gusa maisha yao kwa jina la Yesu. Ninagusa maisha yao wakaweze kuomba, wakaweze kuomba kwa jina la Yesu. Wapokele nguvu yako Baba, wapokele nguvu yako Bwana. Ninaita moto wako, ninaita moto wako, moto wako wa uamsho, ule uamsho ni kanisa, ule uamsho katika maarifa. Baba uwafundishe, Baba uwafundishe kwa jina la Yesu. Kila kizuizi ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kwa moto, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga ile roho inayozuia uamsho, ile roho inayozuia uamsho, ile roho inayozuia uamsho, hiyo roho ninapiga, piga hiyo roho, piga hiyo roho, napiga hiyo roho, napiga hiyo roho, napiga, napiga, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu. Hiyo roho inayozuia uamsho ninapiga kwa jina la Yesu. Pokea uamsho. Roho Bwana yuko mahali hapa, mkazalie Bwana matunda kwa jina la Yesu Kristo. Yale mapoza, madumadu na magugu kwa jina la Yesu ninapiga hizo roho.
Anayezuia ili anga, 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 anayezuia ninapiga kwa moto ule uchawi unaozuia ili anga, ninatangiza radi za moto, radi za moto zikapige, radi za moto zikapige miali ya moto kwenye miguu, miali ya moto kwenye mikono, miali ya moto kwenye tumbo.
Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Ninaita moto, ninaita moto, moto Roho Bwana upite uzunguke, moto wazunguke, moto wazunguke. Ninapiga kila roho za mapoza zilizozonga nafsi zao, zilizozonga nafsi zao, pigwa kwa jina la Yesu, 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 pigwa, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa wewe adui, pigwa wewe adui.
Ewe pepo la utasa uliokamata ili tumbo, toka achia hilo tumbo la huyu mama, toka achia hilo tumbo la huyu mama, toka achia hilo tumbo la huyu mama. Haya moto wa Roho Mtakatifu kwenye tumbo, ninaamuru damu ya Yesu, ninaamuru damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye miguu, damu ya Yesu kwenye tumbo. Ninapiga falme za giza, ninapiga falme za giza, ninapiga falme za giza, ninavunja kwa damu ya Yesu, ninasambaratisha kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wanapigika, kuna vita inafanyika katika ulimwengu wa roho. Yes,
Ewe roho uliokamata hilo tumbo la huyo mama kwa muda mrefu, ninakuamuru kwa moto wa Yesu.
endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ewe roho uliokamata hilo tumbo la huyu mama kwa muda mrefu, ninakupiga toka achia, ninakupiga toka achia, toka achia, toka achia hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Mungu anatafuta kwa waombaji, Mungu anatafuta kwa waombaji, Mungu anatafuta waombaji. Omba, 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 chochea karama yako, chochea karama yako, chochea, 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 chochea kwa jina la Yesu, chochea hiyo karama, chochea hiyo karama, chochea hiyo karama, chochea, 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 chochea.
Huo moto, huo moto kwenye tumbo, huo moto kwenye tumbo, damu ya Yesu ninapiga falme za giza. Aya, huo moto, huo moto na uamuru, huo moto kwenye tumbo, huo moto, huo moto, hiyo mirija ya uzazi, hiyo mirija ya uzazi, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye mirija ya uzazi, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite.
Ikiwezekana piga makofi, omba. Ikiwezekana piga makofi, omba, piga makofi, omba, piga makofi, omba, piga makofi, omba kwa jina la Yesu.
Pepo tasa, ninakuamuru toka kwa moto. Ewe roho uliokamata miguu, ewe roho uliokamata kifua, roho za magonjwa, pepo la magonjwa, ninaliamuru ewe pepo la kansa na kisukari, ninakupiga kwa moto jina la Yesu.
Kila alitie jina la Bwana ataokolewa. Ninaita ile roho ya maombi, ile roho ya maombi ikainuke ndani ya watu hawa, ikainuke ndani ya watu hawa, ile roho Ya maombi ikainuke, masikio yao yafunguliwe, masikio yao yafunguliwe, masikio yao yafunguliwe, wakasikie sauti ya Bwana, wakasikie sauti ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu.
Haya Moto, ewe moto, ewe pepo la kansa la kisukari, ewe pepo la kifafa, ewe pepo la matatizo, ninakuamuru, ewe pepo tasa uliokamata hilo tumbo, ninakuamuru hiyo damu ya Yesu ipite, hiyo damu ya Yesu ipite, hiyo roho, hizo marufuku kuzaa, hizo marufuku kuzaa, ninaziamuru, ninaziamuru hizo marufuku kuzaa, ninazipiga, ninazipiga kwa jina la Yesu.
Pokea ule moto wa maombi, pokea moto wa maombi, pokea moto wa uamsho, pokea kwa jina la Yesu nguvu ya maombi. Tunapiga nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Amina, amina. Kuna kitu Mungu amefanya tofauti na mwanzo. Kuna mbegu ambayo Mungu amepanda. Hakikisha kila siku unavyorudi nyumbani, tenga muda wa kuomba, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu. Leo ni mwanzo tu, leo ni mwanzo tu. Ndani ya siku 3 Mungu atafanya kitu kikubwa. Kuna uamsho, kuna uamsho mkubwa, kuna uamsho mkubwa unaenda kutokea, kuna uamsho mkubwa unaenda kutokea. Leo ni siku ya kwanza tu ya semina yetu. Leo ni siku ya kwanza tu, huu ni mwanzo. Mungu anaenda kuinua watu, ndiyo, Mungu atainua waimbaji, Mungu atainua.